Ayuha al-ikhwatu al-kiram al-ahiba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kubahatika kuanza mimi mada hii, na japo sikumuelewa mwenyekiti aliposema yuqaddamu al-muthbit ala nafi, anatangulizwa yule mwenye kuthibitisha, na sisi hatuthibitishi. Kwa hivyo sikuelewa ni elimu gani iliyotumika.
Yuqaddamu almuthbitu ala nafi, iko walikuwa hujui wangaliuliza, fasalu ahla dhikri. Yuqaddamu almuthbitu ni kaida iko hii, yule mwenye kuthibitisha jambo akisema jambo lipo, yeye haitakiwi dalili kwake, ndiyo maana yake. Annafi, ule mwenye kupinga ndio hutakana dalili kwake.
Alafu albayina lilmudda'i, yule mwenye kudai kitu ndio hutoa ushahidi. Walyaminu liman ankara. Sasa hapa kwanza sikuelewa elimu hii iliyotumika, na pamoja kuwa kaida hii aliitumia yeye,
Kaida albayinatu lilmudda'i walyaminu ala man ankara, ati ushahidi mwenye kudai na yamini aape mwenye kukanusha, sio allamu litamliki hiyo. Albayinatu lilmudda'i, ushahidi yule mwenye kudai moja kwa moja ushahidi ni wake. Walyaminu ala man ankara, ule mwenye kukanusha, chupa hii ni yangu, iko mkononi mwangu, kasema ni yangu, moja kwa moja wewe mwenye hukumu huwezi kuniambia ni yako. Ule ambao kwamba asema si yangu ni yake, hubidi yeye ndiye ima atoe ushahidi au aape mayamini, ndio walyaminu ala man ankara. Na ni kaida ya fiqh hiyo. Nafikiri hata jana Fasulu Rabi kwetu wasomesha hizo.
alyawma akmaltu lakum dinakum, dini hii imekamilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja sifa tatu: akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Kwa hivyo ni dini iliyokamilika, ni neema iliyo tamam, na ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuna imani kwamba hii dini ni radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kutakuwa na jambo katika dini lipangwe na watu, halikupangwa na mtu na Mwenyezi Mungu, hiyo haitapatikana radhi ya Mungu. Radhi ya Mwenyezi Mungu mpaka itoke kwa Mungu.
Dini imekamilika, huku kuzidisha zidisha maulidi, makasida ya mambo gani haya? Aya aliyoitoa alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, hii ni aya zijana ujua tangu kwetu kufundisha sisi, wajua Qur'ani wale wanafunzi wetu wasomesha vizuri sisi, wakifundishwa hujua kuwa ni aya ya tatu iliyo katika Suratul Maida. Ati dini imekamilika, hakuna cha kuzidishwa, kuisha kazi. Tayib. Lakini hebu soma aya nyuma kwanza mpaka ilipo, usikie kipande cha aya, kisha taka ufahamu hii siyo aya ya mwisho iliyoteremka. Niwafahamishe jamaa, kuna kazi hapa leo. Hii ni aya walikuwa kabla hajashuka aya hii, pana mushikili wa kuwa ule mufu, yani mnyama alokufa afaa kuliwa, hafai kuliwa. Alikuwa damu, nyama, nguruwe, alikuwa pana mushkili. Sasa wakati wa hija Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya hii. Sasa ndipo hapa akasema alyawma akmaltu lakum dinakum. Enkitazamuni katika tafsiri mtaziona bayantu lakum alhalala walharama au bayantu sharai alislami. Hii maana nimewabainishia kuwa ni halali hiyo au kuwa ni haramu ho maiti au hiyo damu au nyama nguruwe. Tukisema dini imekamilika kwa aya hii, ni maana yake ni Qur'ani imekamilika, hakuna kushuka aya nyingineyo, au sharia zimekamilika. Aya hii imeteremka. Baada ya kuteremka aya alyawma akmaltu lakum, imeteremka aya ambayo tena ina hukumu ya Kiislamu. Imeteremka aya tena ina hukumu ya Kiislamu, na ndio aya ya mwisho katika Qur'ani. Fasalu ahla dhikri.
Na twasema kwamba haya maulid si kitu kizuri, kwa sababu Mungu ameleta Qur'ani kwa karni zote hizo, hakuna aya moja iliyotuamrisha kufanya jambo hili, wala hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tukiangalia Kadhia hii ya maulidi, iwapo tutasema kule kusherehekea maulidi ni kwamba ni dini itakaokuwa ina hadithi au aya imehimiza watu wasome maulidi, tayari tutakuwa tumeifanya ni ibada. Na nitaka kuwaelekeza nyinyi wasikilizaji na watazamaji kiakili zenu, kiasi ya uchache wa mtu wa elimu alionayo. Ibada zetu zote zimekusanywa katika fikhi. Twende fikhi ya Shafi, kuanzia vijitabu vidogo Risala, Safina, Durarul Bahia mpaka Minhaji. Ibada ambayo kitu ambacho Mtume amekisema kifanywe utakuta ndani ya fikhi iko, kwa sababu fikhi ndiyo inayotueleza namna ya sisi kuzifanya ibada. Ikiwa maulidi kuna aya imehimiza au hadithi, mbona katika fikhi yetu hatuoni mlango babul ihtifali bil maulid? Sasa ikiwa wanavioni wote wa fikhi hawakujua kwamba hii ni ibada, wewe leo ukituambia hii ni ibada, tukuambie nini baina yako wewe na hawa waliotangulia? Kwa hivyo sisi msimamo wetu ni kwamba haya ni ya uzushi, na kila uzushi ni upotevu kama alivyoubashiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Asema kuwa maulidi si kitu kizuri. Kuwa ni kitu kizuri ingetajwa katika Qur'ani na hadithi, kwa sababu alikuwa hajui taarifa ya maulidi. Kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume mahali pengi amejisifu mwenyewe, masahaba wamemsifu, tabiina wamemsifu, na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuendelea kumsifu. Kaendelea mbele akasema kuwa maulidi kuwa ni ibada, basi ingetaja katika kitabu za fiqh. Subhana Malik al-Quddus, subhana man yarani wala arahu. Maulidi kuwa ni ibada ingetajwa katika kitabu za fiqh, akatuandia zile kitabu ambazo kama sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuzisoma kwa min risala ila minhaj al-abidin ila minhaj talibin, akatuandia mpaka huko. Tayib, kwanza utakaojua ibada, ibada ni kitu gani? Nafikiri lugha kudhibitia tabu la lugha. Ibada si sala tu, wala ibada si kufunga tu, wala ibada si kwenda hija tu, wala ibada si kutoa zaka. Lazima Muislamu katika jambo lake lote lifanyalo huwa ni ibada. Pana ibada ambayo muqayyadi kwa sharia zake, na pana ibada ambayo ni mutlaq, ni ibada tu. Kila shaairu dini ni ibada. Enda kasoma cha kamusi, nafikiri hebu asema al-Mu'jam al-Wasit, al-ibadatu al-khudu' lil-ilahi ala wajhi at-ta'zim. Kisha akaendelea tena akasema al-ibadatu as-sa'airu ad-diniyya, ni utangavu wa kidini. Kila sa'airu diniya ni ibada. Wewe utaweza kuwatembea pia, kutembea kwako Muislamu taka ibada, kula kwako takana ni ibada. Wala na hapo ni hoja imetolewa mwenyewe, baada hatujamwambia maulidi kuwa ni ibada, lakini ni kama kuku kutizama kioo kisha kigonga mwenyewe, ni kuku mwenzingine. Na hoja aliyotoa ati al-fiqh, ati kwa maulidi masala ya ibada katika fiqh. Nafikiri vijana watoto kabisa awal wajua masala ya kuzaa mtume hakuna katika fiqh, masala ya kuzaa mtume iko katika kitabu cha sira. Watoto wajua man huwa Sayyidina Muhammad huwa Rasulullah, ndio mazazi hao. Watu wote wajua, si masala kujua katika kitabu cha fiqh bwana, ni masala yako katika kitabu cha sira, fahamu sana, wala si lazima itaje hapo. Asema kuwa maulidi mtume hakuyasoma wala masahaba wala tabiina. Maulidi masahaba hawakusoma maulidi kwa taarifu yetu tuliokupa, kwa sababu hata kutoa taarifu ndio ukawa hujui namna ya kutoa kaida. Taarifu yetu tuliokupa kuwa ni kumsifu mtume, mtume aliisifu. Kuwa ni kumsifu mtume, masahaba walimsifu. Kuwa ni kumsifu mtume, tabiina walimsifu. Na hakuna topinga kuwa maulidi ni kumsifu mtume. Kwa nini tukikaa pale katika maulidi tufanye nini sisi? Tumsifu mtume na kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tunachokitaka katika upande wa pili, watuletee kusihi kwa maulidi Kupitia kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye mwenyewe aliyafanya makanan wa zamanan, tuashiriane hivyo, au kama hakupata kwa Mtume basi atuashirie labda maswahaba kwanza, wale makhalifa wanne ambao walipewa tiketi na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa kutuambia sisi umma kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, kwamba hawa nao je ambao ni wanne nao pia waliwahi kuyafanya haya maulidi.
Alaikum bisunnati wa sunnati mpaka mwisho. Sasa nafikiri hii masala ya bid'a hawaelewi ni kitu gani. Ikiwa uelewa bid'a na ile kaida yenye ambayo mlionao kullu bid'a dhalala, basi Mwenyezi Mungu kishatuambia tuwafuate na masahaba bid'a zao walizozusha. Haya hapo ziozesheni hizo, mtajua nini.
Maulidi ni jambo la bid'a tena kabiha kabisa, kwa sababu halina dalili yoyote katika Qur'an wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maulidi ni bid'atun qabiha, bid'atun qabiha kimantiki. Maana bid'atun qabiha ni bid'a mbaya, maana yake pana nini? Pana bid'a mzuri. Wazin alkalama idha nataqta fala takun. Ile asema maulidi bid'atun qabiha ni bid'a mbaya kabisa. Kwa hiyo tumeshajua hapa maana kinyume chake pana bid'atun hasana.
Laqad allamakum nabiyukum sallallahu alaihi wasallam kulla shay'in hatta al-kharaa. Je, huyu mtume wenu amekufundisheni kila kitu mpaka hata namna ya kwenda chooni? Faqala, sema naam, ajil nahana an nastaqbila al-qibla bighaitin, ametukataza kuelekea kibla wakati tunapojisaidia haja kubwa, au baulini, au tunapokwenda haja ndogo, au nastanjia bilyamini, au nastanjia biaqalli min thalathati ahjar,
Soma hadithi kueleza kuwa mtume yule Myahudi alipomuuliza, akamuuliza yule sahaba, akamweleza kuwa mtume ametueleza kila kitu, kisha akafika mahala akasema bi aqalli. Hiyo bwana umekosea kina hao mwenzangu.
biaqalli min thalathati ahjar, biaqalli min thalathati ahjar, biaqalli min thalathati ahjar. Nasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Sasa hii aqalli haisomi aqalli jamani, hii haisomi aqalli, ismu alladhi la yansarifu, hii ni wizano af'ala, hapa ni aqlala, fahamu? Kisha mfanya idghamu imekuwa aqalla bi aqalla, haisomi bi aqalli. Kisha utaambia qul hatu burhanakum in kuntum, hiyo ndio burhani yangu nimekuletea.
Wallahi ilikuwa tukiimbishwa baadhi ya manyimbo ambayo ndani yake kuna ushirikina, wallahi. Lakini watu kwa kuwa nyimbo za Kiarabu na watu hawajui, basi ilikuwa watu mwaga bega kabisa na watu kumwaga vumbi, heti wanamdai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitatoa moja katika kasida ambayo ilikuwa tukiimbishwa kipindi hicho, wakati huo tuko ndani ya Maulidi. Anasema huyu bwana, li khamsa atfi bihi nara aljahim alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Bali jingine kule mmoja aliyoimba baadhi ya makasida mbalimbali asema annai wattar walmirwasi tuhiyina, matari na cherewa zile tunapata uhai sisi.
Katika maulidi pana kasida chafu sana, shirki. Alhamdulillah, tashukuru sana kwa sababu kwamba alfasahatu alarjau, tashukuru sana. Katika maulidi pana kasida ambazo kwamba ni chafu mantiqian. Ukisema hiyo sala isalio wasali kwa nguo ya kuibwa, maana yake ukitoa ile nguo ya kuibwa sala ta nini inasihi? Ukitoa nguo iliyoibwa sala itasihi. Maana hiyo sala hiyo bwana haisihi. Sababu nini kutosihi? Hiyo nguo iliyosalia ni nguo ya kuibwa. Maana yake nikitoa ile nguo ya kuiba sala yangu itasihi. Sina haja ya kwenda katika lugha marefu, mambo tuko marefu, sina haja. Lakini namweleza tukiondosha Allah biha Allah biha Allah bihusul khatima, tukiondosha annayo wataru, ndio maulidi yamesihi. Mantiqian istithnai, pana qiyas istithnai katika alqiyas istithnai katika mantiq. Ukizivua hizi maana yake Maulidi yasi kwa lugha yake ni kuwa maulidi yafaa, lakini kasida pana kasida chafu akaieleza ni kama anayo na Allah biha Allah bihusnil khatima, ndio ile al-Mustafa, maana na zinginezo ziweko. Kwa hiyo tukichagua zile kasida ambazo kama ni chafu chafu, aziona yeye kwa ni chafu, sio kwa sisi ni chafu. La, sisi tuna ushahidi nazo kwa yafaa hizi. Tukiziandosha maana yake ni kuwa maulidi yafaa. Jamani, tumeshakubaliana, hakuna shida tena hapo.
Nitasoma katika maneno ya Al-Imam Al-Fakihani Al-Makiyu rahimahullah katika kitabu chake Al-Mawridu fi Amali Al-Maulid, safa ukurasa wa 7, asema sijui kwamba haya maulidi yana asli katika Qur'ani wala Sunna, wala hayapokewa, hayajachukuliwa kutoka kwa tendo la yoyote katika ulama al-umma ambao ndio viongozi katika, ni viigizo katika dini. Vile vile tukiangalia wengi katika wanavyoni waliotangulia wameyakataa maulidi na kusema hayakuwa katika matendo ya wema waliotangulia, wakimaanisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau lilikuwa ni zuri jambo hili, basi wangeanza wao kulifanya, kwa sababu wao walikuwa ni wapenzi zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asema kuwa ni jambo lema masahaba wangalifanya, kuwa ni jambo lema masahaba wangalifanya. Mimi sitamjibu, mimi huwa tamjibu ni Ibn Qayyim. Haya, asema kuwa jambo lema masahaba wangalilifanya. Ibn Qayyim akujibu. Qala Ibn Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi Ar-Ruh fi mas'alati usuli thawab ila al-mayyit wal qailu anna ahadan min as-salafi lam yaf'al dhalika qailun ma la ilma bihi fa inna hadhihi shahadatun ala nafi ma lam ya'lamuhu fama yudrihi anna salafa kanu yaf'aluna dhalika. Ibn Qayyim anasema mwenye kusema kuwa masahaba hawakufanya jambo fulani, basi husema kwa hoja ambayo kwamba haelewi. Qailu bila ma la ilma bihi, ni mwenye kusema kwa jambo ambalo kwamba hana hata jinsi ya elimu.
Sasa lazima ibada iwe imekuja katika Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama itakuwa haipo itakuwa si ibada. Mfano sisi tunaswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu sala, iko wazi. Sasa fanyeni maulidi, mbona tuoni? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu zaka, tunatoa zaka. Tunaambiwa tufunge Ramadhan, kutiba alaikum siyam, wazi kabisa. Maulidi nataka hivi. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi ala nasi hijjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Kwa tunataka tuone vitu kama hivyo kwamba wapi imeashiriwa, imeelezwa habari hii, au tu ni mtu hawa nafsi yake. Kwa tunataka kwamba ushahidi katika vitabu wapi inaashiriwa kwamba hii ni ibada na inatakiwa kufanywa kama ni ibada. Kwa hiyo kama itakuwa kwamba hili ndio suala kubwa tunalohitaji, iashiriwe, iwe wazi. Nadhani katika muda huu tuliotumia kubainisha kwamba haya masala ni uzushi kwa sababu hayamo katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kama nilivyoeleza, amemsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ni sifa Mwenyezi Mungu amemsifu. Masahaba wamemsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, masahaba wengi sana, miongoni mwao Ka'b bin Zuhair amemsifu Mtume, Abdullah bin Rawaha amemsifu Mtume, Hassan bin Thabit amemsifu Mtume, Jawari bin Bani Najari amemsifu Mtume. Mtume mwenyewe ameisifu katika hadithi mbalimbali, hadithi mbalimbali. Mtume mwenyewe ajisifu, ana sayyidu walad Adam wala fakhra. Ni sifa hiyo, kwani matukano hao? Ha? Mtume ana nabiyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib, tena kwa wizani wa shairi hasa. Mtume akaendelea kusifu. Tabi'in wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza nami kita neno la mwanatuoni, yani kana ulomaliza kuweka mwanatuoni kwa staki, lakini sasa tumepata nafasi. Idha habat rihuka faqtanimha.
Wanazuoni ambao walomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasema maulidi kuwa ni jambo zuri liko lafaa, miongoni mwao ni Ibn Taymiyyah au Ibn Taymiyyah Sheikh al-Harrani. Asema Ibn Taymiyyah ya kuwa wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nasi imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa ta'dhiman lahu wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba wal-ijtihadi. Akaendelea mbele mpaka sema la ala al-bidai. Sitaki hata hiko, maana kiata na unata nafsi amekwambia pia leta hoja yako kijadili. Ibn Taymiyyah asema wakadhalika ma yuhdithu, ambao kwamba huzua baadhi nasi, baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara, imma ni kufanana manasara fi miladi Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan linnabi, na imma ni kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ta'dhiman lahu, na kumtukuza Mtume. Wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba, Mwenyezi Mungu awa yuthibuhum, awapa wao thawabu ala hadhihi almahabba, yani awalipa kuwalipa malipo mema kwa huku kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na sisi hatufanyi maulidi isipokuwa kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Anasema waman yu'adhimu sha'air Allah fa inna min taqwa alqulub. Katoa aya hii. Sisi tunasema hivi, thibitisha katika sha'air ni maulidi, kwa sababu Allah ametoa mfano, inna safa wal marwata min sha'airillah, zimetajwa. Tunataka nao utaje maulidi min sha'airillah, taja hiyo basi umalize. Lakini hapo kakosea, ilikuwa akala akali akalu. Wewe thibitisha, si unanifahamu vizuri? Thibitisha.
Sha'airullahi nataka nsome Al-Imam Tabari kwa nao soma hapo kitabu chake ameeleza vipi wa man yu'adhim sha'air Allah, ameeleza kitu gani nyinginezo. Soma vizuri utizame ameeleza kitu gani. Na Al-Imam Tabari ni au Ibn Jarir Qurtubi, waangalie wote ni imamu ya kutafsiri kutegemewa katika tafsiri. Sha'airullah paka wametia paka kuwatukuza wanazuoni katika sha'airullah, kutukuza alami ambao kama majabali na mengineyo katika sha'airullah. Itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake sifa sha'airullah. Soma utaona.
Na kulingana na taarifa aliyoitoa yeye, kusema kweli amepiga chenga, kwa sababu ukisema maulidi hata wanafunzi wanajua ni kutaja sera Mtume. Hivi mtu akisema Mtume alikuwa mnyenyekevu, amesoma maulidi ndugu zangu? La. Eti wewe ukisema Mtume alikuwa mpole, umesoma maulidi? La. Mwanafunzi akisema Muhammadun Rasulullah jaa bidini lislami madrasa, huwa amesoma maulidi? La.
Tumemweleza maulidi kuwa ni kusifiwa Mtume na kuelezwa sifa za Mtume na watu wote washuhudia. Wakati tukusanyikana sisi si kitu ya kuwa ni kitu ati kimefitwa hiki, watu wote washuhudia. Tukikaa sisi katika maulidi kuwa twataja sira ya Mtume na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hilo jamani ni kweli ni urongo?
Maulidi yanayokusudiwa ni sherehe inayofanywa kwa wakati maalumu, siku maalumu, kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Mtume. Msibadilishe jamani, sisi twajua mnafanya nini na nyinyi wenyewe mwajua, lakini ninachotaka ni hawa wasikilizaji wafahamu.
Hata kwa kufurahika, twafurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa nini Mtume hakufurahikiwa? Mtume alifurahikiwa wakati alipoingia Madina. Mtume walitoka wale wanawake na wakamfurahikia Mtume na wakapiga matari, tala albadru alaina min thaniyatil wadai. Ziko hizo na mangapi na mangapi. Mahabasha waliteza msikitini kumtezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa ushahidi wa hadithi. Wote kusherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sisi tumetukua kilima cha maulidi kukiweka katika sifa za Mtume kwa sababu Mtume alipatikana kwa kuzawa, kwa hiyo tukatabaruku na ale mazazi kilima.
Kwa hivyo kusema eti maulidi yako kwenye sera, tukisoma sera hatusemi mtu kwamba akisoma sera amesoma maulidi. La. Tukisoma sera hatusemi mtu kwamba akisoma sera amesoma maulidi. La.
Mwenzangu, umekosea katika kutamka hii somo.
Haliitwi saira, haliitwi saira. Saira ukisema saira sarfian kisarfa, maana sara yasiru sairan, sawa, masdari yake hii saira. Hii unaposema wewe sairatu nabii, sairatu maana yake ni masdarul marra, mwendo mmoja, sivyo? Hutamkwa asira. Umekosea kutamka. Jamani, tumekuja na tumesema hapa lazima tumefani zote sisi. Sira yaitwa sira, nimekufundisha namna ilivyo. Haitamkwi saira na wachota sikie, hutamkwa asira. Ukisema saira ni masdarul marra hiyo. Sira ndiyo masdarun noi au masdarul hay'a.
Sasa ndugu yetu, ufundi wa lugha haututhibitishii kusihi kwa maulidi, bali ni kuyaweka sawa maneno yaliyokoseka. Lakini mpaka hapa bado tunapata dalili kwamba dalili tulizozitoa zinathibitisha kwamba maulidi hayapo, na ndio maana kosa lako umeliona kwa lugha. Lakini ungeona kwamba dalili tulizozitoa zinabatilisha hayo, wewe ungeweza kuvunja hoja hizo. Kwa hiyo mpaka sasa tunachokuomba bado hukutupa dalili ya maulidi, ila umetupa maneno mengi tu ambayo hatukupata faida. Tupe hadithi inayothibitisha maulidi au aya katika Qur'an. Ndiyo lengo letu.
Hii kalima cha maulidi imewekwa katika mambo fulani, ni jina tu, si lazima ilo itajwe jina lile katika mahala. Ni kama msahafu, mushaf. Umeona? Mushaf ni kalima imewekwa katika Qur'ani, ambapo kwamba ni Qur'ani, asili cha Qur'ani, lakini baada kukusanya Qur'ani ikaitwa mushaf. Mtume hakuita kama Qur'ani kuita mushaf, wala simtele dalili fi suhufi Ibrahima wa Musa. Mushaf, kalima cha mushaf kuwa huu mushaf samtole dalili kuwa kadha kadha. Sisi tuko katika masala ya maulidi. Maulidi ni jina kama kusema Suratul Baqara, ndani yake pana mambo mengi sana, pana hukumu mbalimbali za talaka, pana kadhaa kadhaa, na pana Al-Baqara nayo imetajwa, ndio ikaitwa Suratul Baqara. Na maulidi sisi tunaita vitendo ambazo kwamba tunatenda katika mkusanyiko ule kuita maulidi, kwa sababu ni mtume alizawa, tukatabaruku na kile kilima cha maulidi kuzawa mtume. Sasa tutakapo sisi tunataka kujadili taarifu ya maulidi ni nini. Maulidi ni kusifiwa mtume. Je, mtume hakusifiwa? Tumetoa dalili kwa mtume amesifiwa. Maulidi ni kumfurahikia mtume. Je, mtume hakufurahikiwa? Mtume amefurahikiwa. Sasa kwa masala mpaka imetajwa kalima cha maulidi katika hadithi, haya ni masala ambayo kwamba ta mundazima hasemi.
Sawa. Kwa hivyo haya ni maneno tu ya kupiga chenga, lakini tujeni katika misingi ya mambo. Ni kwamba sherehe hii tumesema ikiwa ni sherehe ya kidini ingetajwa katika vitabu vya ibada, kwa sababu Idi ni sherehe ya kidini imetajwa, walima ya harusi ni sherehe ya kidini imetajwa kwenye vitabu vya fikhi, hakika ni sherehe ya kidini imetajwa. Kwa hivyo na kama maulidi ni sherehe inakubalika kidini,
Kwa hivyo hoja zako ulizotoa bado mpaka sasa hamujatuthibitishia kuwa maulidi hakuna. Mimi wathibitishia sifa za mtume ambao kwamba twaliita ni maulidi ziko. Kwa hivyo thubutishieni kwa hadithi, kwa sababu nyinyi mwasema ya kuwa maulidi hakuna. Tuleteeni hadithi qat'iyu thubuti, qat'iyu dalala, utuleteeni hapa kwa maulidi hakuna.
twasema ule mkusanyiko wa sherehe kukusudia siku maalumu twaenda kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo la kusherehekewa mazazi, hakuna sahaba aliyosherehekea mazazi hawakukusanyika kwa sherehe hiyo. Kwa hivyo sisi hatujaikubali taarifu hiyo ya kwamba eti ukisema mtume alikuwa na sura mzuri umesoma maulidi. Twasema ile sherehe ya kutoka nyote mkaenda mukakaa kwa lengo, leo ni Jumatatu au leo ni tarehe 12, twakaa kusherehekea mazazi, birthday ya mtume. Hiyo ndio twasema ndio maulidi inavyofahamika. Sidhani kama kila mtu nyumbani kwake hapa Tanzania huja akasema mtume ni Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu akawa siku hiyo amesoma maulidi. Ingekuwa mambo hayo ingekuwa pilawa iliwi hiyo. Lakini mkusanyiko huja wa sherehe, semeni ukweli.
Ikiwa taarifu ya kusifiwa maulidi sio kusifiwa mtume, watueleze nini? Mshkili uko hapa, mshkili uko katika taarifu ya maulidi. Sasa sisi kwa tajadili al-ismu, at-tasmiya, kuita, pana mambo mengi sana. Swala ni dua, lakini katika swala huombi dua tu.
Warukuu, wasujudu, wa kila kitu. Kwa hiyo tataka sisi kwanza mtueleze kwa mkubali kwa taarifu ya maulidi ni kusifua Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufurahikiwa Mtume. Ikiwa mkubali, tuelezeni taarifu yenu ni nini? Kwa hiyo ikiwa taarifu mmekubaliana kuwa ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi maswahaba walikusanyikana kumsifu Mtume. Maswahaba walikusanyika wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tabiina walimsifu Mtume. Ikiwa mmekubaliana kuwa taarifu ya kusifu ya maulidi ni kumsifu Mtume, na ikiwa mmekubaliana kuwa taarifu ni kumsifu Mtume, leteni speaker niwatolee dalili ya maswahaba kukusanyika kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sisi hatujakataa. Mimi hapa kama mwakumbuka mwanzo wa muhadhara wangu nimesema ikiwa kuna mtu mwenye akili mzuri hatomshinda nani? Mtume. Kama mtu ana tabia mzuri hatomshinda nani? Ikiwa kuna mtu ana maneno mazuri hakuna wa kumshinda nani? Hivi ndio mmesoma maulidi jamani? Mbona mwachanganya watu nyinyi? Eti hivi kusema mtume ana maneno mazuri mmesoma maulidi, yakubalika? Sio taarifu ya maulidi. Tujeni pale pale, hii sherehe birthday ya mtume ipo katika Uislamu au hakuna? Hilo ndio jukumu lenu, na nyinyi ndio mnaostahiki kuonyesha, kwa sababu mimi sina haja ya kueleza dalili ya maulidi kwa sababu sina. Kwa hivyo nyinyi ndio mtoe dalili jamani. Au hii kalamu ukisema ni yako, mimi nasema si yangu, niambie toa dalili kwamba si yako. Kule kuikataa kwamba ni dalili kwa si yangu, lakini wewe uliosema ni yangu, toa dalili kwamba hii ni dini. Hili ndilo tunalotaka, sio maneno mengi tupoteze wakati bure kwa umma huu. Umma upata taabu jamani.
Wako masahaba walikusanyikana kumsifu Mtume. Masahaba wapo wakusanyikana kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwenzangu ataka ushahidi ya kuwa watu walikusanyikana kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukua ushahidi waja. Alitoka Mtume akawa kurubia masahaba fulani, akawa yatadhakaruna, qala ba'dhum inna Allaha ittakhadha Ibrahima khalila, wa qala akhar Musa kallamahu Allah taklima, wa qala akhar Adamu istafahu Allah, fakharaja alayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa qala qad sami'tu kalamakum inna Ibrahima khalilullah wa huwa kadhalika, wa Musa najiyullah wa huwa kadhalika, wa Isa ruhuhu wa kalimatuhu wa huwa kadhalika, wa Adamu istafahu Allah wa huwa kadhalika, ala wa ana habibullah wala fakhra, wa ana hamilu liwa'i alhamdi yawm alqiyama tahtahu Adamu faman dunahu wala fakhra, wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in yawm alqiyama wala fakhra, wa ana awwalu man yuharriku hilaqa aljannati fayaftahu Allahu liya فيدخلها ومن معي فقراء المؤمنين ولا فخر، وأنا أكرم الأولين والآخرين على الله تعالى ولا فخر، وهو حديث قوي وله شواهد. أما مسألة ya kufanya takhsisi ya sala ya mtume kwa siku fulani, hati siku fulani mbona mwafanya tarehe 12, takhsisi masahaba wamefanya, takhsisi masahaba wamefanya kumsalia mtume tena sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama اختيار وقت ثبت بأسانيد صحيحة وكثيرة أن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه خصص عشية يوم الخميس ليحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. الخصيصة.
Fasiri Kiswahili.
طيب، عبد الله بن مسعود alihusisha siku ya jioni ya siku Alhamisi kila siku kuwa kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumweleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Alikuwa Mtume. Na sisi katika maulidi zote tuelezazo humweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hebu tueleze mahali fulani kuwa mmetaja hamwelezi Mtume. Tumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuanzia kuzawa mpaka kuanzia kutukua mimba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama kufa, huelezwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sasa ikiwa umekubali taarifu ni kusifua Mtume na watu kusanyikana, dalili nimewapa hiyo kuwa masahaba walikusanyikana wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Pia pana dalili nyingineyo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokwenda Madina, walitoka wanawake Wakawa maumi waimba tala albadru alaina min thaniyatil wadai, na huku wapiga matari. Sasa hoja itakuja ni wanawake, kwani wanawake si masahaba? Wanawake si masahaba? Sahaba ni kila alomwona mtume na kamwamini ndiye sahaba. Kwa hiyo wanawake walikusanyikana, walikuwa ni wanawake wengi wakakusanyikana. Kwa hiyo mkusanyiko wa kumsifu mtume walipatikana. Kwa hiyo na sisi kusanyika hakuna mushkili, walikusanyika wakamsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa nini tunapinga? Kwanza tulichotaka tuthibitishiwe. Mimi nawathibitishia haya kwamba haya tuliyoyasema nyinyi kwamba ndiyo aya ni urongo. Nyinyi wewe tupe dalili ya kwamba rahma ni Mtume Muhammad. Jalaleni tafsiri yetu kila Ramadhani tunaisoma hapo, na sisi wenyewe tunaitikia dhahiri hii. Yeye anatuambia qul bifadlillahi, fadlillahi, yeye anatuambia alislam. Jalaleni, si mkasema ni ya kwangu, mmeileta. Wa birahmatihi, na rehma zake, alquran, ni Qurani. Fabidhalika, kwa ajili ya hiyo fadhlu na rahma, falyafrahu, furahini. Uliotoa kwanza kwamba hii ndio dalili ya maulidi, hebu tuashirie ndugu yangu vitabu ambavyo vilivyokuelekeza hayo.
Katika qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, ya kuwa sasa fabidhalika falyafrahu, watakate falyafrahu iwe ni maulid, si lazima kutajwa maulid. Falyafrahu pana tafsiri iko. Ad-Durrul Manthur ametaja falyafrahu ni Muhammad. Ad-Durrul Manthur imetaja kuwa falyafrahu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Muhammad na Muhammad ndiye ambaye kwamba tumsifu, tayari aya imekuja kuonyesha hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Walioanzisha hii maulidi ni dola ya Fatimia ya Kishia. Hawa mashia ndio walioleta nini suala la maulidi. Kwa hiyo maulidi ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo ushahidi ya kwamba hili jambo kuja kuanza karne 6 baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba jambo hili halina dalili kabisa. Sasa na Mtume sallam amezieleza karne 3 bora aliyokuwa yeye kwa hadithi yake, kisha itakayofuatia, kisha itakayofuatia, kwa miaka 300 bora. Baada ya hapo waliokuja wote huko si bora. Sasa hawa wote waliopita karne 3 bora hamna hata mmoja alisoma maulidi. Kwa hiyo hili ndio swala liko wazi, sio swala la kusumbua akili za watu hapa. Wekeni watu wazi waelewe kwamba hii mipunga imeanzia wapi.
amekuja kutueleza kuwa maulidi yameanza Dawlatul Fatimia na Mashia na kuwa ni karne ya 6. Hii si dalili ya kuwa maulidi hafai. Kwa hiyo si dalili kwa Fatimia ndio ameanza ati kuwa Fatima ni watu wabaya ni kadhaa au dola ya 6 kwa ndio maulidi hafai, si dalili. Kwa hiyo ni taksimu tauhidi imeanza lini? Taksimu tauhidi imeanza tarehe 11 Hijria. Taksimu tauhidi Ibn Taymiyyah ndiye alianza. Sasa ndio yafaa. Mbona taksimu tauhidi mmekubali kwa yafaa nini maulidi kwa alianza karne 6, basi maulidi alianza zaidi nyuma kuliko taksimu tauhidi. Kisha kwa ni Daulatul Fatimia ndio walianza Mashia, hata kwa ni Mashia hata ni watu gani waanze? Kwa nini kuna shida gani? Msiteke na watolea ushahidi. Si masala ya kutekwa.
Yakutekwa sana,
Si masala ya kutekwa.
teka sana.
Jambo haliangaliwi mtu aliyoanza.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sinaambia usu. Sinyamazishe. Jambo haitizami walioanza, jambo utizama, je, hili linao misingi ya dini? Linalo misingi ya dini, jambo lile lafanywa. Twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa vita za Khandak, Mtume alitoka mshawara. Mtume alipotaka mshawara kufunguliwa Khandaki, Salman al-Farisi alisema ya kuwa kule kwetu ambako ni majusi wao wakiabudu moto, wakati wa vita tukifukua mashimo sisi, tukifukua shimo kuwazibilia maadui. Mtume hakusema hawa ni majusi hatuwafai kufanya jambo hilo. Mtume akamwambia madamu ni jambo lawezekana na ni zuri, lifanye, likafanywa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa katika kigogo cha mtende akihutubu, kama hadithi iliyotolewa na iliyoko katika kitabu Al-Awail kwa munato li Abi Hilal Hasan Al-Askari, akhbarana Abu Ahmad. Huwa Abu Ahmad atoa habari asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtakia mguu wake wakati akisimama na wakati wakikaa kutokana na kuumwa. Huyo akamwambia Tamimu Dari, akamwambia, je, sikufanyie wewe mimbari?
Mtume akamwambia kaifa almimbar, mimbari iko namna gani? Tamimu Dari akamwambia nimeona mimbari katika makanisa huko Falastini. Mimbari yalionekana katika makanisa huko Falastini. Mtume akamwambia haya, akafanya mimbari, na kama ile tujuavyo kwa mtume akaondoka katika kigogo cha mtende akasimama katika mimbari ambayo mfano wake alitukuliwa katika makanisa ya Falastini. Wata hiyo sisi sote kubaliana katika Sahih Bukhari ya kuwa Ayatul Kursi ni kinga shetani. Aloitoa Ayatul Kursi kwa kinga shetani nani? Ni shetani mwenyewe akaitoa Ayatul Kursi kuwa yeye ni kinga shetani. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira ya kuwa sadaqa alkadhubu dhalika shaitan, huyo shetani, shetani alitoa Ayatul Kursi, na sote kubaliana kwa Ayatul Kursi ni kinga shetani, na alotoa shetani, na shetani laanatullahi alayhi. Hawa Fatimia pia shahada hasa. Kwa hiyo si dalili kuwa kuanza karne hizo, kwa hiyo si dalili wala kuanza na Fatimia si dalili. Itakana aya sariha mustolee maulidi hayafai au hadithi sarihi, kwa sababu muharamisha nyinyi, na kaida kuharamisha utakana hadithi mutawatir au qat'iyu dilala.
Katika dalili za kielimu, ndugu yangu, kwanza yani inaonekana ule udhaifu wa kielimu kwamba wakutaka kupata saraha uambiwe wapi maulidi haramu. Hii kullu bid'atin dhalala inakutosha kuwa ni kaida am.
Kullu bid'a hiyo si qat'iyu dalala, hiyo qat'iyu thubuti, ni dhanni thubuti hiyo. Kwa umesoma usulu utajua.
Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anakubali hata kama ni shetani, lakini mtume alikiri. Sasa wao watuambie sisi katika mjadala huu, na Waislamu wanashuhudia na Mungu anashuhudia, wapi mtume alifufuka akamwambia yule mfalme Mudhaffar wa Ildir kwamba bwana, hii maulidi uliyoanzisha au wewe Barzanji maulidi uliyoanzisha sawa, kama alivyokubalia mtu wa kulu wallahu, atuletee dalili hapo. Wapi mtume kafufuka kawaambia jamani, hiyo maulidi sawa, kama ambavyo alimwambia shetani kwamba bwana, hiyo alichosema huyo shetani ni kweli. Wapi mtume kafufuka? Watueleza hapo. Naomba mwenyekiti hapo asitoke kwenye nukta hii. Hii nukta wasitutoe. Watuambie wapi, kwa sababu wao wenyewe wamekiri kwamba mtume alikuwa akiulizwa kwamba je, sawa sawa. Sasa kwenye maulidi wapi mtume kafufuka? Jiji lipi mtume kafufuka? Kama ni Madina atuambie, kama ni Maka, hata kama dakika tatu kafufuka. Jamani mimi nimefufuka dakika tatu hizi, nasema maulidi ni dini, fanyeni. Wapi kafufuka? Kawaambia Waislamu, hatupelewe dalili hapa. Hataki kuzungushana.
Muhadhir ambayo alitangulia alikubali Ibilisi alileta jambo na mtume akalikubali. Na hoja yangu niliyojengea ya kuwa haitizami mwenye kufanya jambo, hutizama jambo liko sawa au liko makosa. Kwa hivyo lile kwa mtume alirakibisha, sasa mtume hayuko na hili maulidi amezuliwa kwa mazungumzo yake. Sasa nani alirakibisha kuwa maulidi yasihi? Hapo moja kwa moja tutarejea katika Qur'ani ambapo tuambia fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi, regesheni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Maana kuregesha Mwenyezi Mungu, turegeshe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuregeshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kuregeshwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema alhalalu ma ahalla Allahu fi kitabihi wal haramu ma harrama Allahu fi kitabihi wa ma sakata anhu fahuwa mimma afa anhu. Halali ni lile ambalo kwa Mwenyezi Mungu amehalalisha katika kitabu chake, na haramu ni lile Mwenyezi Mungu ambalo ameharamisha katika kitabu chake, na lile ambalo kwamba amelinyamaza ma afa anhu mimma afa, na katika yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya afu na haiangaliwi tarki. Sasa hapa tayari taka huja ya kuwa Mtume aliharamisha maulidi, Mwenyezi Mungu aliharamisha maulidi. Tutoleni hoja hiyo. Ikiwa hamuna hoja hiyo, al-aslu fil ashiyai al-ibaha.
Shehe wetu katika kuzungumza kwake alisema ya kwamba alitolea ushahidi masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallama wa mama wa Kiislamu walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallama na madufu Madina. Hii ni hoja ambayo Sheikh alileta. Lakini Sheikh umeleta hadithi bila sanad. Umeleta maneno haya hayana sanad kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba. Sasa tuangalie maulama wa hadithi Wanakubali vipi kisa hiki ndugu zangu katika imani? Kwanza ndugu zangu katika imani, kisa chenyewe kimepokelewa na mtu mmoja anaitwa Abdullah Ubaidillah ibn Aisha bisanadi munqati kama qala al-Imam ad-Daruqutni wa Imam al-Baihaqi, kama qala al-Imam ad-Daruqutni wa Imam al-Baihaqi.
Hairakibishe kumtemka huu imamu, haitwi Ad-Daru Qutni, haitwi hivyo Ad-Dara Qutni.
Poa. Sawa.
Umemkosea huyu mtu, wewe utoa hoja katika mtu kisha umkosea jina. Ajabu hii. Ha? Huitwa Ad-Dara Qutni jamani, kusomeni hawa rijal hadithi majina yao yaitwao. Msio tusomee mtakavyo hapa.
Hadha hadithi munqati as-sanad. Hadithi kwanza sanadi yake ni munqati kupitia Ubaidillah ibn Aisha. Vile vile na hadithi munqati sanad min al-ahadisi dhaifa. Hadithi munqati sanad ni kati ya hadithi dhaifu, sheikh wangu. Tukufahamisha katika upande wa hadithi.
Aliyokubali hadithi hiyo ni Al-Hafidh Ibn al-Jawzi fi Talbisi Iblis. Akasema wa min inshadi al-arabi qawlu ahli al-madinati inda qudumi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama talaa al-badru alaina min thaniyati al-wada'i wajaba ash-shukru alaina madaa lillahi dai. Na Ibn Taymiyyah na pia ametaja katika kitabu chake asema kuwa hii talaa al-badru alaina ni miongoni mwa nyimbo ambazo kwamba wakiziimba Waarabu. Kisha mwisho wake asema faqala hunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huzu gharabi lakum barakallahu fikum. Lakini mwisho asema wa amma qawluhu huzu gharabi lakum hadha la yurafu anhu. Kipande hiko ndio kijulikani. Ama hizo zinginezo ametaja kutolea ushahidi Ibn Taymiyyah. Ikiwa Daraqutni amekataa, Ibn Taymiyyah amekubali na Talbisi Iblisi amekubali. Sasa tumeshaona hapa ya kuwa kijambo kizo mtu mwingine kama niende pana majambazi. Pana majambazi hufanya kikao na harakati, watu wakamkubali. Nani jambazi alikuweko katika tarikhi yake? Alikuwa jambazi, lakini tayari watu wamemkubali katika ile harakati. Haiangalii sira yake, huangalia lile jambo. Je, harakati ya Kiislamu hukubaliwa? Kwa hiyo al-aslu fil ishaa fil ashyai al-ihbaha hatta yadulla dalilu ala tahrimi. Tuleteeni dalili ya kuwa maulidi hayafai katika Qur'ani au hadithi. Ikiwa hamuna semeni hatuna.